Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Sowa au Doctor Mussa. Mimi ni dokta anayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu tafsiri ya ndoto ya kumwota baba yako mzazi katika ndoto pamoja na maana zake. Nakuletea elimu uweze kufahamu tafsiri za ndoto za kumwota baba yako mzazi na kumuona katika njia ya ndoto. Je, ni ndoto gani ambazo nakuletea hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ndoto ya kwanza, ukiota ndoto ya kumwona baba yako mzazi katika njozi, aidha baba yako yuko hai au alishakufa, ukamwota baba yako mzazi ana uhitaji wa kitu fulani hivi, ishara ya ndoto hiyo unajuzwa kwamba ni ishara ya bahati nzuri, ni kwamba unaenda kufungukiwa milango yako ya mafanikio na milango yako ya riziki inaenda kufunguka. Utakuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Lakini pia hayo mafanikio ili uweze kuyafikia, inabidi ujiandae kwa ajili ya kupambana na upinzani mkubwa ambayo utakuwa unajitokeza mbele yako. Na ishara ya ndoto hiyo unajuzwa kwamba utakuwa ni mtu tajiri, utakuwa ni mtu mwenye mafanikio, na vile vile utakuwa ni mtu mwenye wageni wengi sana katika familia yako, na wageni watatoka sehemu mbalimbali. Na vile vile unahitajika uwe ni mtu mwenye huruma na ni mtu mwenye kutoa msaada kwa hao wageni ambao watakuwa wanakuja katika maisha yako. Maana ya ndoto ya kumwona baba yako katika njozi ana mahitajio ya kitu fulani. Kama ni mtu ambaye ulikuwa unasumbuka na maradhi, na maanisha unasumbuka na magonjwa ya muda mrefu yasiyopona na ukakata tamaa, ukawa ni mtu mwenye huzuni, ni mtu mwenye thimanzi, ni mtu ambaye umekata tamaa kabisa ya kupona. Maana ya ndoto hii unajuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba unaenda kupona hayo magonjwa yanayokusumbua au unaenda kupona maradhi yako ambayo yanakutesa kwa muda mrefu. Ndoto ya pili, ukiota ndoto baba yako mzazi anakugombeza, maana ya ndoto hii sio ishara nzuri, ni ishara mbaya. Ina maana kuna kosa ambalo umelifanya ambalo unatakiwa ubadilike au ujichunguze umekosea wapi. Na ukiota ndoto hii pia ni ishara ya kwamba kama hilo kosa utakuwa hujafanya, basi kuna kosa utakuja kulifanya, na hilo kosa halitoweza kuipendeza jamii yako iliyokuzunguka, na kupitia hilo kosa litakufanya udhalilike na udharaulike katika jamii. Unatahadharishwa uwe makini ili usiweze kukosea hilo kosa, na kama ulikosea basi umfate yule uliyemkosea na umtake msamaha ili usije kuangamia. Ndoto ya tatu, ukimota baba yako mzazi katika njozi ni ishara nzuri na ni ishara ya bahati nzuri zaidi. Unafahamishwa ya kwamba maana ya ndoto hii utaenda kupata msaada juu ya kile ambacho ulikuwa unatarajia kukipata. Kama ulikuwa unatafuta kazi kwa muda mrefu na wewe ni mtu ambaye hupati kazi, basi jua utaenda kuipata kazi. Kama ulikuwa na shida ya fedha, unahangaika usiku na mchana kujua hiyo pesa utapata wapi, na una uhitaji wa fedha kwa ajili ya changamoto mbalimbali ya kutatua tatizo lako, maana ya ndoto hii unajuzwa kwamba utasaidika na utapata msaada wa fedha, na juu ya tatizo ulilokuwa nalo basi litakuwa ni lenye kwisha. Ndoto ya nne, ukiota Unamuona baba yako mzazi katika ndoto, na wewe kama ni mtu ambaye ulitarajia kupata ugeni fulani kutoka katika kampuni fulani au kutoka kwa mtu fulani, basi ishara ya ndoto hiyo unajuzwa ya kwamba yule mgeni lazima atafika katika mikono yako na atafika nyumbani kwako. Mgeni wako atakuwa ni mgeni mwema, na atakapofika basi umkirimu na umjali na umzingatie, ili uweze kupata kitu chenye faida katika maisha yako kupitia mgeni aliyekuja nyumbani kwako. Ndoto ya tano, ukiota ndoto unamuona baba yako mzazi yupo katika ukuta mrefu sana. Maana ya ndoto hii, kama baba yako mzazi alikuwa hai na alikufa sio muda mrefu, au baba yako mzazi alikufa kwa muda mrefu, maana ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba wewe ndiye utakuwa mrithi wa kubeba yale majukumu aliyeyaacha baba yako mzazi kwa ajili ya kuyatekeleza, na yale majukumu basi atakuwa ni yenye kufanikiwa. Ndoto ya sita, ukiota unapigana na baba yako mzazi katika ndoto, maana ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba chochote ambacho utakifanya ambacho unaamini ni kitu kizuri, basi jua hicho kitu hakitoweza kumfurahisha baba yako mzazi, na vile vile utaenda kupata anguko juu ya kile ambacho unaenda kukifanya, na hautoweza kufanikiwa kabisa juu ya kile unachokifanya, na wewe katika nafsi yako unatarajia kupata matarajio yenye matokeo mazuri, basi jua utapata anguko na utakuwa ni mtu mwenye kuangamia. Na kama ulikuwa ni mtu ambaye ni mtu mwenye bahati katika biashara au ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana, ishara ya ndoto hii unafahamishwa kwamba unaenda kupata anguko kupitia biashara yako au unaenda kupata anguko katika mafanikio yako. Na vile vile na kitu chochote ambacho utaenda kukifanya, basi hakika utapata anguko, utakuwa sio mwenye kufanikiwa. Na kama ni kiongozi serikalini, basi unafahamishwa ya kwamba madaraka yako yataenda kuchukuliwa na mtu mwingine na wewe utakuwa ni mtu mwenye kuangamia. Ndoto ya saba, ukiota ndoto unafukuzwa na baba yako mzazi nyumbani kwake au pahala popote, maana ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba unaenda kupata anguko la kukosa riziki, na vile vile unaenda kupata matatizo mazito na shida nzito sana, na vile vile hutoweza kupata msaada juu ya shida ambayo itakukuta. Ndoto ya nane, ukiota ndoto umebeba zawadi na unawapelekea wazazi wako nyumbani kwenu, maana ya ndoto hii ni ishara nzuri ya kwamba unaenda kufungukiwa milango yako ya mafanikio na milango yako ya bahati iliyofungika inaenda kufunguka, na vile vile unaenda kuwa ni mtu mwenye kufanikiwa. Na kama ulikuwa unapitia changamoto na shida nyingi mbalimbali pamoja na mateso, basi yale mateso na zile changamoto zinakuwa ni zenye kuisha. Au ukiota ndoto upo nyumbani kwenu umepeleka swadaka kwa wazee wako, basi hakika ni ishara ya mafanikio yako. Ndoto ya tisa, ukiota ndoto baba yako mzazi hana furaha, umemkuta akiwa na majonzi, ana huzuni, maana ya ndoto hii kuna kosa ambalo umelifanya na umemkosea baba yako mzazi. Ishara yake na kujuza ya kwamba utaenda kuwa mtu wa matatizo na hutoweza kufanikiwa juu ya kitu ambacho unakifanya. Je, we ni muhanga, unasumbuka na matatizo mbalimbali ya kimaisha, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, unahitaji kuwa ni mtu mwenye mvuto, mtu mwenye bahati kupitia kile unachokifanya. Je, unahitaji mafanikio ya kupendwa kila kona ya dunia utakayopita. Kama unavyoona hapa ofisini kwangu Dr. Mussa, kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za mivuto ya biashara na vile vile kuna dawa za kusafisha nyota na kuna dawa za kuirudisha nyota yako ambayo imeibiwa na kuna dawa vile vile za kukufanya upate kazi kama ni muda mrefu unasumbuka huna kazi, na kama ni mwanamke unasumbuka kwa muda mrefu huna ndoa, unahitaji ndoa, na kama ni mwanaume unasumbuka kwa muda mrefu hupati mke wa kuishi naye, au ukiishi na mke unakuwa sio mwenye kudumu naye, unakuwa ni mtu mwenye kuachana. Na kama unasumbuka na laana mbalimbali za mikosi, unasumbuka na laana za kimzimu, unasumbuka na laana za kichawi, unasumbuka na laana za kishetwani, Daktari Mussa niko na dawa za kuvunja hizo laana na niko na dawa za kuvunja maagano ya kishetwani. Je, unahitaji pete za bahati, pete za mafanikio, pete za majini? Ukihitaji kwa Daktari Mussa utazipata. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba ubonyeze neno jekundu liliopo hapo chini lililoandikwa subscribe na ubonyeze kitufe cha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.